Bane, mara baada ya vuta ni kuvute kuwa nyingi sana, Rayvanny kuachana na mwanadada Paula Kajala na kurudiana na mpenzi wake ambaye ni mwanadada Faima ama mzazi mwenzie Fahyvanny. Ebane, story ni ndefu sana. Kicha msingi ni kwamba usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook, bila kusahau Audiomack, jina ni moja tu, Slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kusubscribe channel hii kama bado, itakuwa kizazi sana. Ebana, ukienda katika Instagram ya mwanadada Paula Kajala ukasema unamsearch Rayvanny ama Vanny Boy, bila shaka hutoweza kumkuta. Na ni kwa sababu gani ama imekuwaje? Bana, sababu ni kwamba Rayvanny naye kameweza kumunfollow Paula Kajala. Ukienda katika akaunti ya Rayvanny ukasearch kwamba The Real Paula Kajala, haiwezi kuja, na kuja akaunti ya mtu mzima The Real Fid Q na The Real Swizz Beatz. Yes, kwa maana hiyo hawa watu wameacha kufuatiliana ama kufuatana katika ukurasa wa Instagram kwa maana ya kufollow ana. Yes, hiyo ndo story ambayo imeweza kutrend kinoma noma, lakini kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa kuhusiana na hichi kitu ni kwamba mtu mzima Rayvanny inavyosemekana ameweza kurudiana na mwanadada Faima ama mzazi mwenzie Fahyvanny. Yes, na hii ni mara baada ya tetesi kuwa nyingi sana ama story kuwa nyingi sana, mwanadada kwenda Wasafi kupiga story na kuhusiana na issue ya kumpenda Rayvanny, yani bado anamkubali Rayvanny. Na kitu kingine ni kwamba katika ukurasa wa Instagram wa The Real Paula Kajala tumeweza kuona anaweza kuposti posti zake za kama quote hivi za motivation quotes na kuposti zile posti ambazo zinamtia moyo, kumfariji na ishi kama zile pale. Lakini kitu kingine ni kwamba Mange Kimambi aliweza kufumua bomu kwamba mtoto hasomi, amepangishiwa apartment kule Uturuki. Sasa hii story sijajua kama inawezekana imeingilia kati hili swala kwamba Mange Kimambi amesababisha Rayvanny kuachana na Paula. Labda Rayvanny ameshagundua mtoto hasomi na ishi kama zile pale, kwa sababu watu waliingilia kati sema kwamba inakuwaje ama Rayvanny naye anatudanganya, na mwanadada Mange Kimambi akasema kwamba pengine Rayvanny naye hajui, anachujwa tu ama anapigwa kibomu na anajua mtoto anasoma. Labda wengine wamesema kwamba Rayvanny ameweza kuachana na Paula kwa sababu ameamua kurudi nyumbani, kaamua kuachana na kitu cha jikoni, kaamua kudili na kitu cha mezani. Kwa maana gani? Tunafahamu kwamba Paula yuko nchini Uturuki anasoma, yes, na Rayvanny ama mtu mzima Vanny Boy yuko Bongo anafanya harakati zake za kila siku za muziki na kama zile pale. Sasa watu wanasema kwamba mtoto yuko mbali, mtu mzima anaishije mwenyewe huku? Na wanasemaga mapenzi bana, long distance relationship sio mapenzi. Ya bana, hizo ndo story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukienda sasa hivi kwenye social networks utaweza kuona. Lakini ukiangalia pia kwenye video yako hapo, ukienda kwenye account ya Rayvanny kama unfollow mwanadada Paula, na pia ukienda katika account ya Paula kama unfollow mtu mzima Rayvanny ama Vanny Boy. Hiyo imekaje? Je, ndo wameweza kuachana ama ni wameamua tu kuachana maisha mtandaoni na kuwapotezea wabongo? Kicha msingi ni kwamba usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako, kugonga like, kushare na marafiki zako mbalimbali na kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook, bila shaka kusahau Audiomack. Kusubscribe channel hii kama bado, utakuwa umetisha kinoma noma. Maoni yako ni kicha msingi sana. Eh bana, hadi wakati mwingine tena, bye bye. Ciao.